Leo tupo hapa tutazungumza mengi kuhusiana na kuna ujio bwana wa mgeni ambaye amekuja Tanzania. Tumeona mgeni huyu mwenyewe ni VAR ambaye ameingia hapa bwana katika nchi yetu ya Tanzania.
Mm.
Tumefurahisha watu wengi sana kwa sababu ni kama mkombozi sasa hivi ambaye ameingia kwenye soka letu la Tanzania.
Ndio.
Sasa tupo na Alfan, tutapiga naye story tujue bwana hizi VAR, hii VAR iliyoingia ni namna gani ambayo itatusaidia katika tasnia yetu ya michezo hapa Tanzania, umuhimu wake na mengine mengi tutazungumza. Alfan, mambo vipi?
Safi vipi bwana?
Shwari, mambo yanaendaje?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Mhm.
Karibu bana.
Asante.
Last time tumekutana Tabora.
Ndio.
Tumezungumza pale mambo kadhaa kuhusiana na sports. Tumeona bwana watu wametoa mapovu sana huko bwana. Sijui kama umepitia comment.
Fitia fitia.
Yeah, umepitia comment eh?
Yeah.
Yes, lakini this is football. Tunazungumza ukweli. Kwenye ukweli tunasema ukweli, kwenye uongo tunasema uongo. Lakini yote hayo ni kuhakikisha tasnia yetu ya michezo inaenda vizuri zaidi. Kaka, nafikiri umeona VAR imetua pale Benjamin Mkapa kupitia Azam Media Limited.
Yes. Nimeiona leo. Ndio. Ndio, ndio.
Vipi wewe kwanza umegundua nini? Au ulichokutana nacho leo ulipopata habari kwa mara ya kwanza kwamba VAR imeingia Tanzania, umechukuliaje?
Mm. Kwanza tetesi zilikuwa zimeshaanza tangu msimu ulioisha, kwa kuna vitetesi tetesi kuanzia msimu ujao VAR itakuwepo.
Okay.
Kwa hiyo leo imethibitisha kwamba kuanzia msimu ujao kuna baadhi ya viwanja vitakuwa kuna uwepo wa VAR.
Kabisa.
Na VAR hizo mbili zimetolewa na mdhamini anayerusha maudhui ya ligi ambaye ni Azam.
Yes.
Moja imetoka Kafu kwa kupitia CECAFA.
Okay.
Kwa hiyo makao makuu ya imekuja Tanzania kama kwa senta ya CECAFA, kwa ajili ya nchi zote mwanachama wa CECAFA kuwa wanapata mafunzo hapo.
Okay.
Kwa hiyo jumla tutakuwa na VAR tatu.
Okay.
Sijajua watazisambaza vipi, lakini kwa moja inawezekana ikawa Benjamin Mkapa, nyingine ikawa Azam, nyingine sijajua wataenda kuiweka kiwanja kipi.
Okay. Lakini kwa viwanja vyetu ukiangalia viwanja ambavyo viko vizuri vizuri, miongoni hivyo ulivyotaja ambao ni Azam wako vizuri, Benjamin Mkapa kama tunavyojua ndo uwanja wetu mkubwa kwa Tanzania.
Ndio.
Lakini labda uwanja mwingine tukiguess, nahisi inaweza ikawa labda kuna uwanja mmoja hivi upo Lindi kwa Majaliwa kule. Nahisi ule uwanja na wanaweza wakaweka, ni uwanja mzuri.
Inawezekana ni uwanja mzuri kweli.
Ni uwanja mzuri japo sijajua hizi VAR wanaziweka kwa utaratibu gani. Okay, speaking about mchango wa VAR katika ligi yetu ya NBC hapa Tanzania, mchango wake unaweza ukawa vipi?
VAR inaenda kuleta michango mikuu miwili. Wa kwanza ambao ndo naweza nikaita ni main, unaenda kutenda haki. Unaenda kuongeza uwezekano wa uwezekano wa zile decisions zinazokuwa zinatolewa kuwa katika 100% perfect.
Okay.
Inaenda kusahihisha uzembe au makosa ya kibinadamu ambayo waamuzi wetu wamekuwa nayo kwa vipindi kadhaa hapa. Nadhani hata we mwenyewe ni shahidi, mara kadhaa umekuwa umeona kuna makosa ya kiamuzi ambayo waga yanafanyika na baadhi ya waamuzi wameshafungiwa, wanarudi, wanaendelea, makosa yale yanakuwa sio hayapungui licha ya makosa ya kibinadamu.
Yes. Kabisa. Yes. Makosa ya kibinadamu.
Mengine unaweza ukaita ni uzembe kwa sababu yanakuwa yanarudia mara kwa mara.
Kwa mara, yes.
Na waliokuwa wamegundua VAR maana yake ilikuwa ni kuja kusaidia kutoa maamuzi kwa kiwango kile ambacho kwa uwezo wa kibinadamu unashindwa kung'amua.
Yes, sure.
Kwa hiyo ndo hayo makosa ya kibinadamu. Kuna makosa ya kibinadamu, lakini kwa mimi ninavyoona kuna makosa mengine kwa waamuzi wa Kitanzania ni ya uzembe. Kwa ndio maana hata ukiangalia kwenye listi ya waamuzi kutoka Tanzania ambao wanaenda kuchezesha michuano ya kimataifa Afrika, mara nyingi unakuta hakuna.
Mm.
Kwenye AFCON sana sana yule mshika kibendera yuaga yuko mmoja yule ndo aga anaendaenda mara kwa mara, anaitwa Nikomba, kitu kama hicho, jina kama hilo.
Yeah, sure. Mm. Mm. Wanakuwa nje wa. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo hiyo yote inatokana na nini?
Mm.
Na uzembe au kuwa na viwango duni vya waamuzi.
Mm.
Kwa hiyo kwa VAR kuja inaenda kusahihisha hayo mapungufu ambayo tayari yalikuwa yanakuwa yanajitokeza mara kwa mara.
Mm. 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 Okay.
Hiyo ya kwanza.
Mm.
Ya pili, inaenda kuongeza thamani ya ligi ya Tanzania, kwa sababu kwa VAR kwa nchi za Afrika nadhani ni nchi chache sana zinazotumia VAR.
Mm. Mm. Okay. Yes.
Kwa hiyo naye Tanzania inaenda kuwa, ligi ya Tanzania inaenda kuwa mmoja wapo.
Mm. Inaingia. Inaenda kutumia. Yes, sure.
Kwa hiyo automatically inaenda kuongeza thamani ya ligi kuu ya Tanzania.
Mhm. Na tumeona ligi kweli ilikuwa namba 5 ikashuka. Walisema kwamba changamoto ilikuwa ni VAR. Kwa hivyo kwa mantiki hiyo tuna uwezekano wa sisi kurudi 5 ama inakuwaje?
Uwezekano unakuwepo, lakini VAR haiwezi kuwa ni ndo njia pekee ambayo inaweza ikasababisha ligi yetu ikapanda.
Mm. Mm.
Bado kuna sababu zingine.
Okay.
Na kitu ambacho naona kinaturudisha nyuma zaidi ni ubovu wa miundombinu ya viwanja.
Mm. Okay.
Bado ndio maana unaona VAR imekuja haraka haraka, unawaza tu itaenda Benjamin Mkapa, itaenda Chamazi.
Mm. Mm. Yeah, sure.
Baada ya hapo unakosa option nyingine.
Unakosa option nyingine.
Kwa hiyo unakuta hatuna viwanja ambavyo vina viwango bora ambavyo pia vinaweza vikatusababisha sisi ligi yetu ikawa ni moja kati ya ligi ikaingia hata kwenye tatu bora.
Mm. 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 Yeah. Mhm.
Nadhani upande wa viwanja pia unaturudisha nyuma.
Okay. Tukiachana na VAR. VAR kwenye engo ya VAR tumemaliza, maana yake swala la maamuzi liko vizuri. Tuje kwenye upande wa, yani upande wa VAR tumemaliza. Je, ni sehemu gani pia ambapo unahisi kwamba panatakiwa pafuate kwenye kuboreshwa ili tuweze kwenda vizuri? Yani maana yake tuanze kukimbizana na kitu gani sasa ambacho unaweza ukashauri labda mamlaka husika au wawekezaji waelekezee fedha zao huko ama maamuzi yao huko?
Kwanza kwa VAR hatujamaliza.
Mm.
Zimekuja VAR tatu.
Okay.
Lakini ukiangalia tuna viwanja vingi ambavyo ligi inachezwa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nadhani kabla hatujaendelea na VAR, tuboreshe kwanza viwanja vyetu vingine, ili hata VAR inapokuwa inakuja inakuta mazingira yako rafiki ili kuoperate ile VAR vizuri.
Mm. Okay. Mm. Mm. Yes.
Huwezi kwenda kuiweka VAR kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma ambao unakuta kipindi cha kiangazi pichi ukijani umeondoka.
Mm. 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 Imekauka. Mm. Mm.
Kuna Jamhuri Dodoma ni kimoja wapo tu, lakini Jamhuri Dodoma ina present viwanja vyote vingi vya mikoani.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tuone namna gani ya kuweza kuboresha viwanja vyetu, hata na uhakika msimu ujao VAR mashine zingine zinaweza zikaongezeka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata ile distribution ya kuwepo kwa VAR itakuwa tofauti na ambayo tumeanza nayo, tunaenda kuanza nayo msimu huu ambazo ni VAR tatu.
Mm. Mhm. Kwa hivyo unataka kuniambia kwamba pamoja na VAR imefika, zimefika hizo ambazo zilizopo hapa Tanzania, lakini bado changamoto ya kimaamuzi kwenye michezo yetu bado ipo, itakuwepo.
Bado itakuwepo kwa sababu kuna viwanja vingi bado vitakuwa havina VAR.
Mm.
Kwa hiyo yale makosa ya kibinadamu yanaweza bado yakaendelea.
Yes. Mm. Okay, kwa maana yake Simba anaweza akacheza na Yanga kwa Mkapa, matokeo yakawa perfect. Simba akicheza na Dodoma Jiji,
Dodoma.
Jamhuri hapa Dodoma, kunaweza kukawa kuna changamoto.
Ni sahihi.
Kwa,
Uwezekano huu upo kwa asilimia kubwa kwa sababu hakutakuwa na VAR. Lakini pia uwepo wa VAR haukupi 100% kwamba itakuwa perfect.
mm, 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 mm.
Tunaona pia kuna VAR tunapunguza, yani tunaongeza uwezekano wa kufikia 100%, lakini sio kama ndo tunafikisha 100%.
Tunapunguza asilimia. Mm, uwezekano. Okay. Mm,
Tunaongeza, labda kama tulikuwa tuna 50, angalau zinaweza zikaongezeka sasa hivi tuka kwenye 80 kuelekea 90.
mm.
Haikupi 100% kwa sababu naona pia kuna mapungufu kwenye VAR.
Okay.
Rudia mechi ya Mamelodi na Yanga, lile goli la Yanga lilikataliwa.
Mm, mm. Mm, mm, mm. Yeah, lilikataliwa sure.
Lakini pia angalia pia kwa ligi ya Uingereza.
Mm,
Kuna criticism wago wanatoa kuhusu VAR mara si.
mm, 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 mm.
Kwa hiyo VAR bado haijaondoa minong'ono.
Okay.
Minong'ono ipo ila imepunguza.
Mhm. Okay, tunapewa nguvu na Ngorongoro Wine. Hawa ni wauzaji wa wine wapo Dodoma na wanauza wine kwa jumla pamoja na rejareja. Zipo za aina tofauti tofauti zenye ujazo tofauti tofauti.
Ukihitaji kwa watu ambao wako mikoani kwa ajili ya kufanya biashara, unaweza ukawapata kwa mawasiliano yao ya simu 0685 10 65 52. Kama uko mkoani unahitaji kufanya biashara ya waini, ni biashara nzuri sana. Kama unataka kufanya biashara ya waini unaweza ukapewa kwa jumla, lakini pia wewe ukaenda kuuza kwa reja reja ukapata faida yako vizuri na maisha yakaenda. Wapo Dodoma, ukitaka kuwapata Instagram wanatumia Ngorongoro Wine, unaweza ukawafollow na ukapata update zaidi. Okay, turudi Alpha kwenye issue yetu ya VAR. Hivi hizi VAR maana yake ikiwa katika uwanja, kwa mfano VAR tumesema ziko tatu. Lakini ikiwa imewekwa kwenye uwanja let's say kwa Mkapa, maana yake ile hauwezi kumove nayo.
Ndio.
Huwezi labda kusema labda inaweza wakatoka nayo kama jinsi wanavyokuja naniliu Dodoma, labda wakaja nayo wakafanyia shughuli na makamera yao pale wakamaliza wakaenda nayo sehemu nyingine. Kwa hiyo hii au inakuwa iko installed kabisa katika uwanja husika.
Nadhani inategemeana. Kama wewe huwa unafuatilia michuano ya CAF kuanzia hatua ya mtoano, huwa unatumia VAR. Kwa hiyo VAR huwa inakuja Tanzania. Na
Yes. Yeah, huwa inakuja Tanzania kweli kabisa.
inakuja Tanzania na baada ya ikitokea michuano kwa timu za Tanzania imefika mwisho, maanake inarudi ilipotoka. Kwa hiyo ile movement inawezekana. Lakini sasa inawezekana ikawa ni movement ina move muda mwingi.
Wanaisumbua sana. VAR zenyewe tunazo chache.
Lakini pia itakuwa imetengeneza gharama kwa sababu kuisafirisha na kuja kuinstall.
Ya kuisafirisha. Okay. VAR huoni kwamba italeta usumbufu ama ucheleweshaji wa kufanya maamuzi katika mechi husika? Mfano, kuna wakati ukiangalia hata kwenye mechi ambazo zinakuwa zinafanyika, labda hizi mechi za kimataifa, unakuta kukitokea kosa kidogo tu mashabiki wanasema inataka yani mbona refa hajaenda kwenye VAR, au yani wanalazimisha kwamba kila kitakachotokea huyu akimpiga huyu mtama basi refa aende kwenye nini? Kwenye VAR. Huoni kwamba inaweza ikawa ina kwenye engo hiyo ikawa ikaleta usumbufu kidogo,
Kwamba itakuwa inachelewesha kuchelewesha kivipi?
hususan kwa Tanzania tunavyojijua? Yani maana yake kitu kidogo tu kwenda kwenye VAR ambacho muda mwingine labda kingekuwa ni vitu vya kawaida tu vya kuona kwa macho labda.
Sio kitu kidogo. VAR ina miongozo yake ambao ni tukio gani linapaswa uende ukaangalie, tukio gani ambao unaweza ukawasikiliza wale wasaidizi ambao wako ndani wakakupatia taarifa.
Aha, okay. Aha.
Mfano kama unaenda kudecide kwamba ni goli au sio goli.
Yes, sure.
Ehe.
Ya maamuzi mazito hayo.
Unaenda kudecide kwamba ni penalty au sio penalty.
Au sio penalty, sure.
Unaenda kudecide kwamba ni kadi nyekundu au sio kadi nyekundu.
Ah, okay. Hapo nimekupata.
Yes.
Kwa hiyo kuna engo inabidi uifikie VAR.
Yeah.
Sio kwamba huyu kampiga kofi mwenzio unataka ukaangalia kwenye VAR alimpiga vipi.
Kuna matukio mengine ni moja kwa moja yanaonekana.
Yes, sure.
Mtu anakumpiga kofi ni moja kwa moja inaonekana, haihitaji usaidizi wa VAR. Usaidizi wa VAR unatokea pale ambapo kuna tukio tata, kwa uwezo wa kawaida refa hakuweza kuliona. Kwa hiyo ndo unapoenda kutumia zile review za video kuweza kuona.
Okay.
Mfano, mtu imepigwa kona, kabla hajafunga goli kwa kichwa, alicheza faulu akamsukuma mpinzani.
Yes, yes.
Refa kwa bahati mbaya hakuweza kuona hilo tukio. Au kuna zile offside ambazo mtu kazidi
Kwenye mstari.
kwenye mstari. Yes.
Yes.
Kwa hiyo unakuta kwa kikawaida mshika kibendera au refarii inakuwa ni ngumu kuweza kuona, lakini kwa usaidizi wa VAR ndio unaweza kufanya decision.
Okay. Okay. Sawa sawa. Na issue ya hii VAR unamwambia nini mwekezaji Azam Media Limited? Maana yeye amekuwa pia ni ana mchango mkubwa sana, amekuwa na mchango mkubwa sana katika ligi yetu hii, kwa sababu yeye ndo amepewa hizo haki za kuweza kutangaza, lakini katika viwango vizuri sana ambavyo na imani yani ligi inaanza mwanzo hadi mwisho, yani kukutana na changamoto za ki technical issues ambazo ni yani kuanza kuzigundua ni ngumu sana, ni chache sana.
Ndio.
Yani ameweza kudeliver kwa mashabiki kama inavyotakiwa. Unamwambia nini Azam mpaka sasa hivi tumeona amekuja na hiyo package ya VAR?
Kwanza Azam apewe hongera. Hongera kubwa sana kwa jinsi alivyowekeza katika ligi yetu. Niliona leo waziri mkuu pale Ametoa pongezi, lakini pia amewasihi TFF na Azam, ni kama amewapa ushauri kwamba Azam anafanya uwekezaji mkubwa.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Ukiangalia mkataba ambao uko kati ya shirikisho na Azam ni wa miaka 10.
Na Azam. Yes.
Umefika mwaka wa 5, Azam ameweka investment kubwa ambayo inaweza ikadumu kwa miaka 15 mbeleni. Maana yake nini? Kwamba mkataba uliobaki wa miaka 5 inawezekana ukaisha, alafu akatokea mwekezaji mwingine akaingia.
Yeah, sure, kabisa.
Kwa hiyo hapo utakuwa umemdiscourage Azam, vile vifaa vitakwenda wapi?
Yeah, sure. Yeah, sure.
Umeona? Kwa hiyo kwa encourage wawekezaji kama hawa, angalau unaweza ukampa mkataba mrefu wa miaka 15, 20, anapokuwa anafanya uwekezaji wake ni wa muda mrefu ambao hata yeye mwenyewe return anaiweza kuiona.
Anajua kabisa unakuwa na muda mrefu wa kutosha, anaweza akaipata. Okay. Yeah, kweli Azam anafanya kazi nzuri sana kusema ukweli, maana kwa tulipotoka na sasa hivi una uwezo wa kuangalia kideo chako ukiwa nyumbani, ukiwa wapi, kiko katika HD.
Na sio jambo dogo, mechi zote kwenda live sio jambo dogo.
Jambo kubwa. Yeah, sio jambo dogo, sure. Mechi zote kwenda live sio jambo dogo.
Kwa mimi ninavyoona, sidhani kama kuna broadcaster wa ndani anaweza kamudu kwa Tanzania.
Kwa Tanzania hapana.
Sidhani, ukiondoa Azam.
Hapana, kwa Tanzania ukitoa Azam kwa kweli sijajua, labda watazamaji watatuambia labda ni broadcaster gani ambaye anaweza akafanya hivyo kwenye comment huko, lakini kwa sasa naona Azam anafanya vizuri sana.
Sidhani kama kuna mtu anaweza akamudu. Kwa hiyo